Shalom, naitwa Bishop Mk Muchika na kushukuru mtazamaji wangu kwa kuendelea kutazama Dynamic TV. Natumai imekubariki, imekutendea mambo makubwa sana. Unapoendelea kutazama ujumbe huu ambao tunaenda kujifundisha, mahubiri ambayo naenda kuyaleta, naenda kuzungumza vitu vya kiundani sana. Naomba uweze kuzungumza, kusikiza kwa makini. Tafadhali fuatilia kila kipengee muhimu. Ufuatilie mahubiri hayo yote, na yatakapoisha nipigie simu. Ikiwa utaona mahali popote umeguzwa na imeguza moyo wako, hii ni kwa ajili yako. Fuatilia mahubiri hayo, nipigie simu niweze kukuombea. Mahubiri haya yatakubariki, mahubiri haya yatakuza moyo wako. Mahubiri haya yapo mambo ambayo utaenda kuyapata ambayo haujawahi yapata popote. Unapoyapata na umetaka kujua zaidi, piga simu. Unataka kupata hayo mahubiri uweze kuyasikiza kivyako, piga simu. Ungependa kuombewa, kuna kitu umeguzwa na imeguza moyo wako, unasema mtumishi wa Mungu, ni mimi umekuwa unazungumzia. Usingoje. Hiyo namba iko pale chini, wewe piga simu, utawekewa namba hiyo mpaka penye mahubiri yataisha, na make sure ya kwamba umepiga simu ili tuweze kusaidiana. Kumbuka mambo muhimu katika mahubiri haya yanahusu maisha yako. Kwa hivyo unapopata jambo linalohusu maisha yako, wewe piga simu tukaweze kusaidiana. Nitakusaidia, nitakuombea, nitakuelekeza. Kwa sababu huenda nikasema jambo na ukakosa kulielewa, lakini wakati utanipigia simu, utaniandikia ujumbe, nitaweza kukufafanulia zaidi na ukaweza kuelewa. Mwaka huu mimi nilisema niko hapa kwa ajili ya watoto wa Mungu niweze kuwaombea. Unapotazama, tafadhali wacha tujue unatazama kutoka wapi. Karibu tuingie kwa mahubiri.
Maandiko katika kitabu cha Mathayo sura ya 14 kuanzia mstari wake wa 22. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu.
Kizungu inasema ghost.
Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo, akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Amen. Mungu abariki msomaji. Mungu abariki maandiko. Na Mungu ambariki mhubiri. Na Mungu ambariki msikilizaji. Haleluya. Sitakuweka sana. Asubuhi tulikuwa hapa tukizungumzia mambo ya kuomba. Na ukiangalia maisha ya Yesu, kuna kitu alitaka kutuonyesha, lakini watu wengi hatukioni. Nimekuwa kwenye Facebook na nikaona kijana mmoja mkosti ambaye alikuwa ana argue, anatoa point zake, na nikajaribu kwenda kuangalia kwa comment section. Unapoona mtu ameweka kitu, pia unaenda kwa comment section Tunaangalia kidogo point zake ziko namna gani. Alikuwa anasema it is the highest time watu wa realize ya kwamba religion is a scam. Na akatoa mfano. Akasema kama kweli sisi Kenya tunamuomba Mungu, lakini tukizidiwa tunaenda India, wale hawana makanisa kama sisi. So alikuwa anapeana points kama hizo. Na nilikuwa nasikiza sana, najaribu kumsikiza from his side, najaribu also kumsikiza from my side. And I also want to hear the Holy Spirit, what the Holy Spirit is saying about the same case. Akaongea, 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 akaongea. Na nikaona, nikafata comments. Nikafata comments vile watu wanaongea. Na nikarealize ya kwamba mambo ya Mungu imeenda beyond vile watu wanafikiria. Wewe enda utengeneze video saa hii. Nataka uende ufanye mfano tu saa hizi, uende utengeneze video, uende kwa Facebook na uambie watu mimi naitwa Magi na nimeokoka na nimekuja kuambia kwamba Bwana Yesu anawapenda na nimekuja kuambia kwamba muache dhambi, mrudie Mungu. Enda after 7 days utakuwa na views ngapi? 3. Utapata wewe ndio umeona wa kwanza. Lakini nataka uende uanze kuona anybody talking against the church. Akienda, you will find even people are saying it is true. It is true. And somebody even adds up and says people are waking up. I say it's okay. It's okay. Sisi huko kwetu tuko mpaka na Wahindi huko Western na wana maduka. Hata kuna mwingine rafiki yangu sana hardware mimi hununua hapo, na nimekuwa very close na Wahindi na Wasomali. Nimekuwa very close now. Na kile nimetaka kujua ni kwamba wana dini yao ama hawana, wana Mungu wao ama hawana. Nikakumbuka kwamba wana Mungu wao ambaye wanamuomba. I don't want to say if it's a true God or not, it's not a true God, but I want to say how they pray their God is more serious. But Christians, we have failed to seek our God in a better way. We are looking at how somebody is looking, vile huyu anatafuta Mungu wake. So unasahau ya kwamba wewe pia unafaa kumtafuta. Ilifika kiwango gani ndio wakasema Mungu wa Daniel? Ni nini Daniel alifanya mpaka wakaacha kusema ni Mungu fulani wakasema Mungu wa Daniel? Ilifika kiwango gani mpaka waita waseme Mungu wa Yakobo? Mbona watu wasemangi ni Mungu wa Methusela ambaye aliishi miaka mia? Mbona ni nini hii ambayo mwanaume huyu alifanya ambayo watu wanasema kwamba ni Mungu wake? Na ni kwa nini hawezi kuwa Mungu wako? Kwa nini hatuwezi sema Mungu wa Caleb? Kwa nini mtu hawezi kukuona wewe naone kile Mungu amekutendea na aseme nataka Mungu wa huyu? Huyo Mungu ambaye amekutendea namtaka. Ukinunua nguo mpya na ipendeze watu, watakuuliza umetoa wapi? Nipeleke, nionyeshe hii. Wanataka the source. I looked at the Indians, they have their God. Wahindi wana Mungu wao. Asubuhi ukienda kwa duka zao wakifungua, utangojea. Utangojea waende kwa hiyo ng'ombe yao, wafanye sadaka zao zote. Wawashe hizo vitu zao, mamoshi, manini, watawasha kila kitu. Ukienda Eastleigh, ikifika saa ya sala yao wanaenda kuomba, hata ukiwapatia milioni, watakwambia nini? Watakwambia kaa na milioni yako, ni saa ya kuomba. Wataenda msikitini. Lakini wewe ambaye utakaa nyumbani Jumapili, ambaye hata kukaa Sunday 2 hours ni shida, bado utasema wao ni kama sisi tunaomba vibaya. Unaona ni kama wao ndio, wao ni kama like there is no God. Watu ambao wamefuata mambo yao seriously na wapatia results, we have our own God. Why don't we follow our God atupatie results? That is why nimeanza asubuhi na nimefika sasa hivi. Nimesoma hicho kitabu. Mafundisho, mahubiri yangu ya leo ni simple. This kind of a storm, this kind of a storm needs an instant miracle. Okay. This is an emergency. My case is urgent.
In this storm. I will just explain, don't worry. Why are people feeling that there is no God? And why are people developing hatred towards the church, towards the people of God, towards the ministers of God? You want to call everything fake. Nani ako na noti ya thao? Ama ya 500 ama ya 200? Nani amewahi ona noti fake ya 2000? Kunayo? Do you have a 2000 note fake? Nani ameona note fake ya 1700? Noti imeshikana. Nani ameona note fake ya 10,000 kiwa imeshikana? Kwa nini? There's no original. There's only 1,000 not fake because there's an original fake ya one. Everywhere you see the fake, there is original somewhere. And my question, if we are calling everybody and everything fake, where is this original? Because if you go in the Bible, even Jesus himself, he was painted black. There are people who walked in his meetings everywhere he was going like this. That's not my sermon. That's not my sermon. This is a preparation for this message. Our God has power. He can do it for you. Wacha kungoja watu uoneange kwa watu. Unaweza ionea kwako. Unaweza ionea kwako. If I give you my testimony, you will know that it can only be God for me to be here. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm telling you, if I give you my testimony, you will know that it can only be God. And listen to me, child of God. Ukitoa Mungu kwa equation ya maisha yako, you may have a good life today, but you will live a miserable life in the future. Weka Mungu kwa watoto wako, weka Mungu kwa maisha yako mapema, uokoe maisha yako yajayo. I'm telling you. I'm telling you. There is something that is beyond your intellectual capacity. It's called a miracle. A miracle is something that is beyond human understanding, human comprehension. If there is something you can explain in your life, how it happened, it is not a miracle. Tell us how you got married. I know I was walking and I saw him. He looked at me. You can explain the whole process. But when you get to a point and you say, sincerely, I don't know how this happened, but I found myself in this level. That is what we call a miracle. So my case is urgent. I need a miracle. Mchana nilisema hivi na nitarudia. Christians, they have a way of pretending to be okay when they are not okay. Christians, they have a way of showing the people that I am okay. In the life of a Christian, there is a level that you get. You only need God. I'm telling you. Unafika level ambapo madaktari wameshindwa, kila mtu ameshindwa, rafiki wameshindwa, connection imeshindwa, my relatives wameshindwa, kila mtu amejaribu, sasa amekuangalia hivi. When you get to such a level, ni Mungu ashuke na atende. Listen, I know this will never make sense to you. I know this will never make sense to you. One day I'll give you my history. I'll give you my testimony. You will cry. Utalia machozi. Ile siku nitakwambia huyu mtu anahubiri alikuwa mwenda wazimu, utasema ai, MK huyu unaona hapa hivi. If you tell me there's no God, I look at you and I pity you. What are you telling me? What are you telling me? Sizungumzii tu. I have neighbors, I have relatives here who can confirm they saw me in that situation. Did you see me in that situation? Uliwahi niona hivyo, si ndio? Kabisa. This one. There are many here. They saw. I'm saying a testimony that there are people who saw me. And today I'm here. I can't explain how, but what I know is that it is God. Leo, I'm going to give you this verse. I will preach for you. And We shall pray one prayer. Mungu akufanyie kitu. Listen, ambacho hata wewe mwenyewe utajaribu kuuliza ilifanyika namna gani. But you will never get the answers. Kuna mtu amekaa hapa, I'm going to pray. I'm a simple man of God, but my God is not simple. I'm going to pray for you. Even you. One day you will stand here and you will testify. Listen. Usikubali. Listen. Kuna mtu ambaye hakuweza kusoma. Kuna mtu ambaye aliweza kusoma, ni vizuri. Huyo tunaomba aendelee masomo, itamfanikisha. Sawa? What if mtu ambaye hakufika hata hiyo class 8? Tumwambie wewe ni failure, enda uteseke. Kuna mtu ambaye ako hapa hakuweza kufika hata hiyo class 2. Kuna mtu ambaye ako hapa hata kuongea Kizungu, hata kusoma hajui. Tumwambie nini huyo mtu? Huyo mtu anahitaji nini? Hahitaji hata ukimpeleka shule, it will take that person time. Anataka miracle. Anataka kitu yenye itamfanyikia watu washindwange wakiuliza aliingia aje kwa hiyo position. Tunajua hajasoma, tunajua huyu mtu hana elimu yoyote, alifika aje hapo? You have to get to a level that people will begin to look at you. Na reason ambayo inafanya watu hawaendelei mbele, hata wengine Mungu amewainua pale wamefika, wenyewe hawezi kuelezea vizuri wamefika namna gani, lakini bado wanajipiga kifua wakisema ni masomo, wakisema ni akili, wakisema ni connection. Do you know how many people have connection na hawakufika hiyo level wamefika? Do you know how many people have connection everywhere na hawakupata kile umepata? Do you know how many people have the same education that you have na hawakufika hiyo level? There are levels when God puts you, he breaks all the protocol. Unakaa hapo. Now, I know this sermon will never make sense to you. It will never make sense to you. I've taught you about honor. I've taught you about every other things. But there is a level ambayo unafika, nothing else is needed apart from a miracle. There is a level, I'm telling you, there is a level ambayo ukifika hivi, unaangalia all sides, there is nothing. It is only a miracle ambayo unahitaji. Saizi venye naongea hivi, uko afadhali unaenda kulipa 3 bedroom yako rent, uko hata umeshalipa. Kuna mtu ako na single room saizi, ako na stress atafungiwa. Wewe kama uhitaji hiyo miracle, sasa huyo anahitaji that miracle. Thank God if your husband or your wife tells you I love you. Kuna mtu saizi the husband amemwambia sikutaki. Venye tunazungumza hivi. Mama anajaribu kuimagine how much wameinvest pamoja. Anajaribu kuimagine how much amejaribu kusimama na huyu mtu. Alafu once anasimama na kwambia, you are not my type, sikutaki. Mwanamke kama huyo anataka tu miracle. Afike tu kwa nyumba apate mzee kwa magoti amwambia, I'm sorry, I don't know what was happening. I'm sorry, I repent my sins, please come. It just needs that one alone. What is a miracle? It is something that when it happens, nobody can never explain how it happened. People fail to understand it is a miracle, and they will tell you, wewe ni kama unatembeanga madawa, umeshika huyu mzee na madawa. Si madawa. It is God performing a miracle in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm here, and I will wait to see that miracle come to happen in your life. I will wait to see that testimony. I'll be waiting for that testimony here. I'll be praying to God and I'm saying, I'm waiting to hear this. I want it to happen. I want it to happen. Why are you pretending you are okay? The first step, ukiwa mgonjwa, wacha tuache sasa kwanza mambo ya kanisa, mambo ya kuombewa. Ukiwa mgonjwa physically, ukienda kwa daktari, hawezi kukutibu mpaka ajue shida yako ni gani. Is it true? Kama hata kupima, atakuuliza unakula, uko na appetite, uko na joto, uko na nini? Akikuuliza hivyo, he is trying to understand what is your problem. Why do you want to get a solution in the house of God and you don't know your problem? And even you know the problem, but you don't want us to say it is your problem. What is wrong with you? That cancer is not part of your life. It's not part of your life. If somebody will just rise up and say, the blood pressure, the way inapanda, I don't like it.
I don't like it. I know it is eating me, but I know there is a God in heaven who does miracles. Do it for me, my Father. I want this to get out of my life today. Simple. Simple. What is wrong with you? What's wrong with you? Mwingine aliniambia jana, najua hajasoma ndio maana hajafanikiwa. I can show you people wale ambao hawakukanyaga shule and they are driving vehicles. I can show you people ambao hawakusoma na wako bado wako kwenye bunge wako. So Mungu anainua wote, wasomi na wale hawajasoma. Wacha kujiweka chini kwa sababu hatukuenda shule. I'm just talking, I'm balancing to everybody here. Wewe ambaye umesoma, Mungu akuinue akupeleke mbali. Na wewe ambaye hujasoma, Mungu akuinue akupeleke mbali. Unapoendelea kutazama mahubiri haya, najua umebarikiwa, na chukua simu yako weza kunipigia, uniandikie ujumbe concerning the same message. I'll call you or call me, we pray together. Unasema, man of God, nataka tu niombe na wewe, nataka tu niombee, tufanye maombi pamoja. Chukua simu nipigie ama uniandikie ujumbe, nami nitakuombea. Mungu akubariki sana. Tuendelee na neno la Mungu. Hallelujah. Let me ask you a question before we go back to that. Haujawahi ona mtu anauliza, huyu mtu kama ni kusoma amesoma, nini mbaya na yeye? Umeuliza hiyo swali kama hilo? Have you ever had in families unapata mtu alispend all the money wakamsomesha, lakini anakaa ni kama hajielewi tu. What is happening to you? On Tuesday and on Wednesday, I had a family in my office. There's a lady who was crying. She came on Tuesday and I told her to come on Wednesday. So she came. Wakaniambia wako na kijana mmoja tu hivi. Mmoja. Mmoja hivi. Mmoja hivi. Lakini alisoma, alipotoka tu university akarudi kwa boma, alikaa tu 1 week akaanza kuuza mahindi ya mama, akaanza kuuza kila kitu ya mama. Sasa hiyo hata haikuwa shida sana. Shida kubwa, alifika to a point ya kutandika mama yao. Akachukua jembe, akapiga mama hapa. Sasa mama ni kama ni mwenda wazimu. Haongei vizuri. Mmoja hivi. Do you think huyo kijana wa mtu alikaa chini aka make a decision akasema nitakuwa hivi? Ask the kind of life you are going through. Somebody, for those ones who don't like what they are going through, did you sit down ukasema this is what the life I want? Did you decide? What happened to you? The storm, Jesus pushed them. Akamwambia nendeni. Na wakatangulia na wakaenda. And he went in a private place. Akaenda mahali pa faragani. He went to pray. He prayed until usiku. Ilipofika usiku, the Bible records that he was praying. He was in a private place. Jesus, preparing for a miracle. Then wanafunzi wake amewaambia, I want you to cross over to the other side. They are inside the boat. Ndani ya mashua wanatembea. Ghafla usiku, ni usiku, kisha kunatokea mawimbi. Nataka unielezee. Nataka unielezee. Maandiko imesoma vizuri, imesema walikuwa wamefika katikati ya bahari. Number one, wamefika katikati. Unajua kuna kitu ukijiingiza ndani, ukianza kujiingiza na urealize unaweza toka. Lakini umejiingiza, umeenda mpaka umefika katikati, ni vigumu utoke. Mtu ambaye ameanza kulewa leo ama madawa ametumia leo na kesho mwezi mzima, ni virahisi ukiattack mapema anaweza acha. Lakini mtu ambaye ameenda mpaka amekuwa na uraibu, amekuwa na addiction ya miaka 5, huyo haujawahi ona watu wanapeleka rehabilitation center, wanakaa miaka 4, akitolewa unasikia hali hiyo hiyo imemrudia tena. Mtu anapelekwa rehabilitation anakaa, akitolewa hivi hali ndio hiyo. Do you think huyu mtu anakaanga anafurahi sema nimeamua kukaa hivi? Kuna hali ambayo unaingia na unajipata uko katikati, kutoka ni ngumu. I'm talking to people here wako in situations. People are dying with problems. People are dying with habits. Ukienda safari kukanzo safari urudi ni rahisi, lakini wakati unaenda ufike katikati ukifikiria kurudi na umetembea ni mwendo. If a woman gets into marriage, kaka, like one, and she realizes this is a toxic marriage, in 1 week or 1 month, she can get out. What about this woman that has been in this marriage for 20 years? Amefika katikati ya bahari, kurudi ni ngumu. Anahitaji nini? Miracle. Nothing else. There are people I'm talking to, they are here.
Wewe wacha kusema ati watu ni lazy. Kuna mtu ako hapa anaamkanga kila siku saa 12 akienda kutafuta kazi na hajawahi choka na hajaipata. Look at your neighbor, mwambie neighbor, Mungu akikupatia opportunity na kurahisishia maisha, usifikirie ni kawaida. Usifikirie kila mtu maisha yake ni rahisi. Una favor. Don't judge other people. Mwambie usijaji wale wengine ambao maisha yao haijakuwa rahisi. Wamepambana, wameng'ang'ana, wamejaribu, wameteseka. Ni maisha tu imekataa. What do they need? A miracle. They need it. I'm telling you. Kuna mtu amesoma kwa hapa ameniangalia. Wakati walimwambia soma wewe, akasoma, na walimwambia ukisoma utafanikiwa. Lakini amemaliza sasa ana documents. Anatembea nazo kila ofisi. Kiambia watu nimesoma mimi. Wanamwambianga tu tutakupigia simu. Walimwahidi kumpigia simu last year. Hii mwaka imeanza ameahidiwa kupigiwa simu. Watoto wa Mungu, hapa kuna mafundi, kuna mainjinia wazuri wanaweza jenga nyumba kutoka chini mpaka juu. Lakini anapeleka quotation, ikifika anaambiwa tutakwambia. Akienda mtu anatumia the same same quotation, anajenga nyumba ambayo umefanya quotation wewe. It's not normal. What are you telling me? Hiyo kibanda ambayo unauza, kuna mtu alianza kibanda in the next 6 months ikakuwa grocery kubwa. Again ikakuwa wholesale na akaomoka na akaenda. Lakini wewe ulifungua kwanza omena ukafunga, ukafungua kibanda ukafunga. Si ati uko lazy. Ulijaribu kwenda kwa mashamba kununua mboga. Ulijaribu kukimbia kila mahali, trying to make sure that you are stable financially. But the more you try, the more things are hard on your side. What do you need? What do you need? Shout it, what do you need? Wangapi wanasema nao kuna hali in my life I just need a miracle. Kuna kitu umeenda hosi umetibiwa haiponi. What do you need? Umemeza madawa, wamekwambia maumivu yakizidi pata ushauri wa daktari. Umeenda kupata, umemwambia yamezidi. Umebadilishiwa madawa, umeenda tena umebadilishiwa madawa, mpaka nyumba yako imekaa kama ni chemist ya madawa. Hakuna jina ya dawa hujui. Ukiambiwa dawa ya tumbo na hiyo najua inaitwa fulani. Najua painkiller ya kichwa. Ya miguu, hiyo najua. Yaani hauja iko kila dawa imejaa hapo. What do you need? A miracle. Today, God is going to do a miracle in somebody's life. And you will remember this sermon. Wanafunzi, Yesu akawaambia, endeni, go, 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 go. Wakaenda, wakajipata katikati ya bahari. Walipojipata katikati ya bahari, mawimbi. Unajua mawimbi ni nini wewe? You know what is a storm? Mawimbi. Let me explain what is a storm. A storm ni wakati uko ndani ya bahari, uko ndani ya mashua, na upepo mkali unaanza kupunga. Kwa sababu upepo unaamsha maji, visibility inapotea. You can't see. So can you imagine uko hapa, maji na the storm is everywhere. Mashua inarushwa, inapigwa kule, hujui inaangukia wapi, maji inaingia ndani, hujui inaangukia wapi, uko mbele hauoni. Alafu making the matters worse, ilikuwa ni usiku. How do you fight with the storm at night? Hauko usiku utaita nani aitike? There are people who have been trying to call their neighbors, but it is all in vain. People trying, you have gone through a problem, but the storm is there. What do you need to come out of this kind of a storm? You need a miracle. God is going to do a miracle in somebody's life. I pray in the name of Jesus Christ. Listen. They are there, they are there, they are praying. They are trying to do everything. Wanafanya kila kitu. Wanachota maji watupe nje. Lakini the storm is still there. Storm bado iko hapo. Mtu anajaribu kila kitu, lakini mawimbi yanapunga tu. Wanajaribu kuangalia, giza limeshika kila kona. They can't see anything. They are struggling. Death is looking at them like this. Kifo inawaangalia. Oh, we gonna die. We gonna die. What is going to happen to us? Because something is not right. Oh, we are in the middle here, and no one is looking at us. People are sleeping. No one is aware that we are struggling here. We are about to die in the middle of the Something is happening. Mawimbi. Oh, the storm is everywhere. What can we do? Let us begin to fetch this water tukimwaga nje. Petero, mwaga hii maji. Bartholomayo, mwaga maji. Oh, Tomaso, mwaga hii maji. Wanajaribu, wanasema wanamwaga inaingia ingine. Have you ever tried kusaidia kitu kwa familia yako, lakini the more unajaribu kutafuta, the more unaendelea kuumia? I wish hawa hawanielewi. Let me talk to this one. Umewahi jipata katikati ya shida, ukajaribu kutafuta suluhisho, the more unatafuta, the more shida inaongezeka. It's like you are trying to look for a solution, but the more you look for a solution, the more the problem inaongezeka. And Christians, we just want to show the people that we are okay. So we shall come to church, we shall smile because our pastor told us to smile. We shall jump because our pastor told us to jump. We shall sing nice songs because our man of God sang nice songs on the altar. But once you step your foot outside the church, the same situation comes back in your mind. The same problem comes back in your mind. You begin to feel the same depression. You begin to feel the same trauma. You begin to feel the same sickness. You begin to feel the same challenge. That is when you think your mother at home is sick. That is when you think your father at home is this. When we sit like this, we cannot differentiate the life of our parents. You don't know about your father. You don't know about my father. So we respect each other. But if we begin to tell each other about our home, you tell me about your home and I tell you about my home, and somebody else tells you about his home, you realize that there are points you get and you don't want to mention some things about your home. And when you get to a place you are alone, inakukula kichwa, inakusumbua, unasema, what is happening to me? What is happening to my marriage? What is happening to my job? What is happening to my business? What is happening to my finances? Unajitia tu moyo, unasema everything shall be okay. But now something is just wrong somewhere. The disciples are trying to do everything. They're trying to secure this boat that they cannot die. They don't want to die. They don't want to lose this marriage. You don't want to lose this business. You don't want to lose this opportunity. So you are trying everything, every opportunity that you can do. Kazini ndio hiyo vita iko pale. Unaporudi nyumbani ndio hiyo vita iko pale. Unatukanwa na HR, unarudi kwa nyumba mzee, unapatana vita iko hapo. So you are stressed everywhere. But you are telling people Jesus is the Lord. Where is our Jesus? I want to introduce my Jesus in your life. That when you say Jesus is the Lord, people will see the goodness. You will tell the people, come and see what the Lord has done for me. And they will come and they will be able to see what he has done for you. I wish a few people, I'm about to finish. Let me preach this gospel now like I feel it. I feel like the anointed one of God delivering this message to somebody who urgently needed it, and it is your message. Can you shake the hand of your neighbor for the first time and tell him, neighbor, this is my sermon and it's going to change my life once and for all. I don't know about that man of God, but I know about God. You might be new to me today, but there is God who does miracles and who does it instantly. Can I talk to a few people here? Wanafunzi wa Yesu ndio hao wameingia katikati ya bahari na kisha kumetokea mawimbi kila mahali. They are trying to do everything. Yani ulijipata kwa shida na ulikuwa umesave pesa kidogo tu hivi, alafu ukasema hii shida itaisha tu, wacha pesa ambayo niko nayo itakuja kunisaidia tu. Umejiwekea marafiki wadogo hivi, unasema hii shida ikiendelea, friends can even help me. But the shida inaendelea tu. Is there anybody here ambaye amewahi jipata kwa kashida na hako kashida akaishi kanaendelea tu? The problem is just growing. The storm is still there. The storm is still there. You try to look for a few people that you know. You tell them, oh my God, help me, help me, help me, help me. They try to help you. They try to send you some money, but the storm is still there. You go to your house, storm is everywhere. You rush to the ministry. You say, man of God, pray For me. I need deliverance in my marriage. I need to change my life. I need deliverance. But the storm is still there. We lay our hands on you. We pray for you. We do everything we can do. Lakini mawimbi bado yako. I don't know what is in your mind, but for a moment I want you to think about that problem that is giving you sleepless nights. That is what I'm calling the storm. Hiyo ndio naita mawimbi. Fikiria tu kale kashida ambako kanakukosesha usingizi. Hayo ndio mawimbi ambayo inazungumzia. Umejaribu kila kitu lakini imeshindikana. Unachukua remote, unawasha TV, unasema wacha niangalie, nitaona Pastor Mgani akiwa kwa TV. Unaweka Dynamic TV, unapata Bishop MK anahubiri. Kuna namba iko pale, unapiga mpaka unatuma sadaka, but the storm is still there. You change the channel and you say, let me try to find another man of God. You try to find another man of God. You send everything you are sending. You are trying to run from this church to this church, trying to find a solution, but the storm is still there. What can you do when you are trying everything you know, when you are calling everybody you know, when you are going everywhere you know, when you are using everything you know to make this situation come better? But the moment you begin to try, that is the moment things are getting worse. I am here to talk to somebody to tell you that there is a God in heaven, that he doesn't even need a process. What you need is a miracle. Kuna situation ambazo ukifika katikati unahitaji tu muujiza. Oh, inua mikono sema, God, do a miracle in my life. Yes, there is a guy called Bartimaeus. Bartimaeus alikuwa ni kipofu. Kipofu. Wakati huo ulikuwa ukiwa disabled, ukiwa kipofu, ukiwa kiwete, ukiwa hauwezi kutembea, the only thing watu walikuwa wanafanya ni wanakuweka mahali kunapita watu wengi, alafu wanakupatia sahani, alafu unaanza kuombaomba. Yani wanakudharau to that level. Bartimaeus was a blind person. Amekuwa kipofu mpaka hapo. Amejaribu his relatives, nobody's helping him. Amejaribu the people he knows, nobody's helping him. Amejaribu the connection, nobody's helping him. Then ghafla, somebody say ghafla, akasikia watu wakitembea, akauliza watu, who is passing here? Wakamwambia, Jesus of Nazareth is passing here. Oh, I have heard about him. I have heard about Jesus. Akasema, Jesus, nimejaribu manduku, nimejaribu kila mtu ambaye najua, it is not working. Son of David, have mercy on me. What is this man trying to say? I just need an instant miracle in my life. Can I talk to a few people here? Wale ambao wanasema, I have done everything I can do. What I need now is a miracle in my life. Is there anybody anasema, Pastor, nimejaribu, nimejaribu, nimejaribu kila kitu, nimesungua kila kitu, nimejaribu kuwa a good wife to my husband, nimejaribu kuwa a wife material, nimejaribu kuweka amani, lakini nothing is working. What I need, man of God, pray for me. I need a miracle today. Oh, kuna situations ambazo unahitaji tu miracle peke yake. Bartimaeus akapiga nduru akamzuia, lakini just shouted. The disciple says, you are making noise. The more they stopped him, the more he shouted. The more they stopped him, the more he shouted, because he knew if they stop me, I will not get this miracle elsewhere, because this is my time, this is my chance, and this is my opportunity. I gonna use it once and for all. Is there anybody here anasema, this is my time, my chance, and my opportunity? I gonna use it once and for all to get my miracle here and go home with a testimony. Can I talk to a few people here? Kuna mtu ambaye anahitaji tu just a miracle in his life. Bartimaeus akakutana na Yesu tu. Yesu akamwambia, what do you want? Oh, hana mambo mengi. Just I want to see, I want to see. Let me see, I will do work on my own. Let me see, I can do other things. Is there anybody here ambaye anasema, prophet of God, nahitaji tu kazi, nahitaji tu pesa, nahitaji, kuna kitu imenisumbua. I need a breakthrough in my life. I need a miracle in my life. That is why I don't want to keep you for long, but I'm here to speak a miracle and let that miracle begin to happen now in the name of Jesus. Yes, the disciples struggled in the boat. They tried everything, but it was possible for them to get healed. And here comes Jesus. Here comes Jesus. Wakaona mtu anatembea. Wakaona mtu anatembea. But the problem, he was walking on water. What is happening to us? No, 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 no. Science tells us you cannot walk on water Because hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa wasomi, wengine walikuwa madaktari kama haujui. So according to them they knew what is science. And Jesus comes walking on water and they say, no, this is not true. This is a ghost. This is not true. Who is coming? Who is this coming? This must be a demon. This is not Jesus. Surprise, surprise, surprise. The person who is coming in your life is not a ghost. Jesus of Nazareth is coming. He has seen you in the storm. He has seen you drowning in a storm. And here comes Jesus. And here comes Peter. Peter says, Jesus, if it is you, let me also walk on this water. Let me also come your way. And Jesus says, Peter, come to me. And he walked on water. Is there anybody here ambaye anasema, Jesus, if it is you, let my life change. If it is you, let this business grow. If it is you, let my marriage grow. If it is you, let me get healed. If it is you, let me be okay. If it is you, let me be this. Is there anybody here that has a serious prayer request? Na anasema, I have been praying, I have fasted, I have done everything, but nothing is happening in my life. Jesus, where are you? And if it is you, I need you now. Do a miracle now. My friends are fighting me. My colleagues are fighting me. My neighbors are fighting me. They don't like me. My children have turned against me. Nobody is on my side. Jesus, I need you. Where are you? Do a miracle. Do a miracle. I have come. Hiyo shida dada ambayo imekusumbua, you need a miracle. Nimekuja tu nikuletee just one miracle. May that miracle happen in your life. I wish watu wawili wangepokea kile nasema. You have gone to places, one place after one place. Now what you need is only a miracle. Oh my God. Watoto wangu hawajaenda shule na nikijaribu kufunga macho, sijui pesa itatoka wapi, sijui milango itatoka wapi. What you need is a miracle. Oh, a miracle that something will happen in between today and tomorrow, ambayo watu watashindwa what happened. Tulikuacha last week kama hauwezi kulipa rent. Tulikuacha last week kama hauna gari. Tulikuacha last week kama hauna pesa. What has happened between the two days? It is called a miracle. If it happens na watu hawezi kuelezea nini imefanyika, it is called a miracle. May God do a miracle in your life. I don't know who am I talking to. I don't know who is listening to me. I don't know who is believing in what I'm saying. But if there's one person who trusts what I'm saying, may you receive this miracle in your life. God, do it now. My Father, do it now. Let our good God do it. There is a woman in the Bible. I don't know why do you read the Bible. Sijui unasomanga Biblia ya nini. But when I read the Bible, I learn. Kuna mwanamke alikuwa kwa Biblia. Alikuwa na issue ya damu. Alikuwa na issue ya damu. Wanawake wanaelewa nikisema kutoka na damu continuously how bad it is. They understand how pathetic the situation is. This woman ilimshika hiyo hali. Ikamshika the first year. Akaumia nayo the second year. Akaumia nayo the third year. Akaumia nayo the fourth year. Miaka 10 kaisha akiwa na struggle with the same situation. Now here is my interest. Aliuza kila kitu yake, aliuza mali yake yote, akitembea akitafuta uponyaji, lakini nothing happened in her life. And here comes Jesus. Akasikia Yesu anapita. Now I've used my money, I've used my connection, I've used everything. What can I do now? I need one thing that is free, and that is a miracle. Let this miracle happen in my life. And she went to Jesus. Na akagusa tu pinda la vazi hivi. The bleeding stopped once, ikasimama. Kuna mtu tu nataka niombe leo na yeye. Kuna kitu imekuwa inakusumbua. Kuna hali imekuwa inakusumbua. Kuna pesa unangojea mahali na stoki kabisa. Kuna program ambayo uko nayo na haitoki. Kuna application umefanya na haikuji. Kuna deal umefanya na bado haitoi pesa. Kuna watu mnapanga biashara haziendi through. Kuna kitu unauza na haiendi. Kuna watoto umesomesha na hawapati kazi. Oh, kuna ndoa umeingia lakini bado haiko sawa. Nataka niombe na huyo mtu leo. I just want you to stand wherever you are.
Usimame mahali ulipo tu na uinue mikono yako na uambie Mungu tu, leo sitaki mambo mengi, nifanyie tu muujiza, nifanyie tu muujiza. I just need a miracle. I just need a miracle. Lord, do a miracle in my life. Kama unatazama kwenye Dynamic TV, kama unatazama kwenye Facebook Dynamic, unatazama YouTube kwenye Dynamic, tafadhali, tafadhali, tafadhali simama. Begin to pray with me. Begin to pray with me and pray one prayer. Lord, I need a miracle. Lord, I need a miracle. Nimekaa na hii shida for a long time. I need a miracle. Nimechekelewa for a long time. I need a miracle. Watu wanajua niko sawa lakini siko sawa. Usiku silali, niko na stress. Usiku silali, niko na pressure. But I have to pretend I am okay. Lord, I need a miracle. Is there anybody ambaye anaomba hayo maombi? Anasema, I'm tired of pretending I need a miracle. I need the God of this altar to do a miracle for me. Do it today, Lord. Unajulikana Mungu wa miujiza. Fanya muujiza leo. Fanya muujiza leo. Do it in my life. Do it in my life. Change my story.
Asante kwa kutazama mahubiri haya. Natumai yamekubariki sana. Natumai umebarikiwa sana na umeguzwa, na kuna vitu ambavyo umejua ambavyo haukuwa unajua kupitia mahubiri hayo. Kwa hivyo ni kuombe ufanye jambo moja. Chukua simu yako, weza kunipigia sasa hivi, tuweze kuomba, tuweze kusaidiana na niweze kukuelekeza zaidi. Usikubali kuumia, kuteseka wakati mtumishi wa Mungu yupo. Neema hii bado iko na Mungu ameiweka. Niko kwa ofisi hii kukuhudumia na kukuombea, na Mungu anasema na mimi. Mungu unitumia pakubwa. Watu wametoa ushuhuda mingi, watu wamekuja na wameshuhudia. Kwa hivyo usiogope. Unaweza kuwa umekutana na watu wengi, lakini jaribu, jaribu hii uone vile Mungu atakuonekania. Kwa hivyo chukua simu yako nipigie, na Mungu atakubariki sana. Shalom. God bless you.